Simba baada ya kuchukua ubingwa wa Muungano kwa kumfunga Azam Football Club kwa bao 1-0 na kubeba kombe hilo, kombe pekee ambalo Abdelhak Benchikha amewapatia Simba Sports Club. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo zinaeleza kwamba kocha Abdelhak Benchikha na wasaidizi wake rasmi wameachana na Simba baada ya makubaliano ya pande zote mbili ya mkataba uliokuwa umebaki. Benchikha alipewa nafasi hadi mwisho wa msimu, ila ameuomba uongozi ili aweze kuondoka ndani ya klabu ya Simba. Juma Mgunda, kocha mkuu wa Simba, atakuwa na msaidizi wake ni Selemani Matola. Michael Ingedia atakuwa kocha wa viungo. Nini kinawakuta Simba baada ya misimu ya hivi karibuni kuwa hawadumu na kocha? Kocha hamalizi hata msimu. Msimu huu pekee wameanza na kocha Robertinho, ameondoka, ameiacha timu. Abdelhak Benchikha naye anakuja anaondoka, anaiacha timu. Timu inakwenda kwa kocha mzawa sasa mpaka pale watakapomaliza msimu. Je, unadhani Simba Sports Club kwa mwenendo huu wa kuachana na makocha kwa kipindi kifupi wataweza kufikia malengo iwapo project inahitaji zaidi ya miaka miwili mpaka mitatu ukiwa na mwalimu huyo huyo ambaye unahisi anaweza akakusaidia? Wengi waliamini kwa kocha Abdelhak Benchikha, lakini amekuwa miongoni mwa makocha ambao amewahi kuondoka ndani ya Simba Sports Club. Amedumu kwa kipindi kifupi mno. Kariakoo Derby moja imemtosha, na kama ilivyokuwa kwa Robertinho aliyefungwa goli 5-1 dhidi ya Young Africans kwenye Kariakoo Derby akapewa mkono wa kwaheri. Kocha Abdelhak Benchikha naye ni miongoni mwa makocha bora. Msimu uliopita alichukua ubingwa wa kombe la shirikisho kwa kumfunga Young Africans, lakini pia alimfunga Al Ahly akichukua ubingwa wa Super Cup, kitu ambacho wengi waliamini uwepo wake ndani ya Simba Sports Club akiwa anavuna zaidi ya milioni 91. Basi imekuwa katika kipindi ambacho alisaini mkataba, sasa inakuwa sio mshahara tena. Simba Sports Club ameona ni pesa nyingi zaidi ambazo atakuwa kumlipa mtu dola zaidi ya 300,000. Hivyo basi uongozi wa Simba baada ya kukubali matakwa ya kocha Abdelhak Benchikha wamekubali aweze kuondoka ndani ya Simba Sports Club aende akatafute changamoto sehemu nyingine. Kumbuka alisema CV yake ndani ya Simba inashuka. Lakini ukiachana na habari za Benchikha ni kwamba pia Clatous Chota Chama kama ilivyo kawaida tetesi huwa zinamuhusu sana kwenda Young Africans inapofika kipindi cha dirisha la usajili. Basi Chama Clatous wakati wowote anaweza kawa amemwaga wino, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeandikwa na gazeti la Mwananchi kwamba wanamhitaji Chama Clatous aweze kusaini mkataba wa mwaka mmoja ya maslahi yake, ikiwa ni kutaka kusaini mkataba wa miaka miwili. Unadhani wananchi watakubali ama wananchi Clatous Chota Chama aje kucheza na Aziz Ki Stefan?